Hapa amehoji kwamba je, kwa mfano nimejifunza udereva nikajua mapema, alafu wakati wa kuhitimu bado hujafika. Je, ninaweza kuanza kusoma kozi nyingine kwa ada ile ile au nitatakiwa tena kuweza kutoa ada nyingine? Pasco Isumbi huyu kauliza hivyo.
Nashukuru. Jibu ni hapana, kwamba sisi tunachohitaji wewe ukija tutakutaka uendelee kuelewa zaidi, kwa sababu elimu haina mwisho. Kwa hiyo wewe ukija ukachukua kozi yako ya miezi 3 ya udereva, mara nyingi wengi wanachukua kozi ya miezi 3 kwenye udereva. Ukishachukua kozi yako ya miezi 3 ukaelewa haraka, tutakutaka uendelee kuelewa zaidi na utaweza kuendelea kusoma, na hatimaye ukimaliza miezi 3 sasa unaweza ukachagua kozi nyingine ya kuendelea nayo kwa gharama nyingine. Kwa hiyo inawezekana ukasema sasa nataka nisome kozi labda ya uchomeleaji na vitu vingine. Kwa hiyo utaanza upya kozi nyingine, lakini ile ya dereva utakuwa umeshapata na cheti utapata. Lakini pia tuna vitabu vingi vingi hasa vya ufugaji. Tunavyo vya ufugaji na kilimo. Kwa mfano kama hiki ni kitabu ambacho kinaitwa Ufugaji wa Kuku na Samaki. Hiki kitabu kinapatikana kwenye chuo chetu cha St. Marcus Open School, lakini pia ukija kwenye duka letu la Katonda Hardware utapata hiki kitabu kinaitwa Ufugaji wa Kuku na Samaki Kibiashara. Kwa hiyo ni vitabu na ni Kiswahili unasoma, lakini pia kuna vitabu vingi, nayo CD. Mimi ni kwa sababu ni mjasiriamali, nimeandaa pia CD yangu ambayo inaitwa Kanuni 12 za kukuwezesha kuwa tajiri na kumiliki uchumi. Sasa hii ni CD ambayo sio audio, ni video. Kwa hiyo unaiangalia na inaeleza mambo ya kijasiriamali. Kwa hiyo unaweza utaipata hapo hapo chuoni. Ukija chuoni kwetu utapata hiyo CD. Lengo kubwa tunawaelimisha Watanzania ili waelewe nini tunakifanya, lakini lengo kubwa watu wabadilike, wasiendelee kuwaza ajira ajira. Ajira iwe sehemu ya kuanzia, lakini waweze kufanya mambo makubwa zaidi ya kuajiriwa, na inawezekana kabisa.
Mimi niseme tu neno la mwisho ama niwaombe tu wazazi wachangamkie fursa hii, kwani muda sasa unakwenda. Ukiangalia na mradi wetu wa bomba, hasa tunajaribu kuangalia mradi wa bomba. Mimi nachotaka wanakahama angalau wafaidike na mradi uliopo, na utafaidika na mradi uliopo kama una sifa, na sifa hiyo utaipata St. Marcus Open School wakati wowote utakapohitaji. Asante sana.
Ningependa kuambia popote pale nyie mnapotusikiliza, namba za mawasiliano tumeshawapatia za chuo. Ni vyema sasa hivi ukachukua hatua kupiga simu yako, utapokelewa simu hata ukibipu. We bipu tu utashangaa umepigiwa na utahojiwa, utaulizwa nini shida na utajielezea mpaka pale pointi ya mwisho utakapoona umeridhika. Asanteni, karibuni sana.
Nashukuru. Nadhani nimalizie tu kwa kutaja namba za simu. Ni 0762 18 9666, 0762 18 9666 au 0622 42 20 90, 0622 42 20 90.